Sawa sawa. Madam, umegusia swala la kazi na utu, na hakika katika kila jambo swala la kazi ni swala ambalo limekuwa kwa kiasi kikubwa na msisitizo mkubwa kwa kila mtu katika jamii yetu, lakini kuna watu wao wamekuwa ni watu wa lawama siku zote, wamekuwa watu wa lawama ambao wanaona pasi na kujituma ni kama yani zile kazi ngumu zimekuwa kama ndio kitu ambacho wao hawakitaki kukisikia, wakiwa wanahitaji kazi laini zenye mshahara mkubwa. Tuanzie hapo madam.
Naam. Unajua katika mazingira haya kwamba ili uweze kupata kitu chochote lazima ukitumikie.
Ndio.
Na unavyotumika ndivyo utakavyopata kipato chako. Kuna kazi zenye kipato kikubwa lakini majukumu machache. Lakini sacrifice ni nyingi.
Ndio.
Mathalan, utafanya kazi masaa zaidi ya 18, masaa zaidi ya 16, utasafiri kwa mwezi zaidi mpaka mara 10, mpaka mara 20. Utakuwa uko kwenye safari zako huko, unakumbuka la, kumbe mimi sijalala kitanda cha nyumbani kwangu muda mrefu hivi. Yaani ukirudi kutoka safari unatamani uende tu ukajibwage kitandani kwako. Unalipa kodi nyumba ambayo hulali, huishi. Anaishi mtu anaenda kufanya usafi anaondoka. Gharama ni nyingi zaidi. Yaani kwa kadri ambavyo utapata kipato, kujitoa au kujitoa muhanga kwako nako kunazidi kuwa kukubwa. Kwa hiyo chochote utakachokitafuta katika hii dunia, jua utalipia. Aidha kwa muda au utalipia kwa kutoka jasho. Sasa unachagua we mwenyewe unataka kulipia kwa muda au unataka kulipia kwa kutoka jasho. Na katika muda hapa wanawake wengi ndo tunadhurika zaidi, kwa sababu wajua mama ndio madrasa namba 1. Na mama ndio kama kichwa cha familia. Unaona? Yaani samahani, ndio kama shingo ya familia. Kichwa cha familia ni baba.
Ni baba.
Sasa baba bila kuwa na shingo hakuna direction. Sasa unaona kuna kipindi itafika, mathalan umesafiri sana mpaka mwenzako, yani mume wako anajisikia kama yuko mpweke lakini yuko kwenye ndoa. Huyu mwanamke mbona anasafiri sana? Mbona anafanya kazi tofauti na ambavyo inatakiwa iwe kawaida? Lakini ukija kuangalia ni kwa sababu kazi yako inakudai kusafiri zaidi kuliko inavyomdai yeye. Sasa hii pia inaweza ikawa kama mwanaume sio mwelewa, ikachangia migogoro katika ndoa yenu au ikachangia sintofahamu katika mazungumzo yenu. Kwa sababu gani? Yeye anaweza akawa haelewi kwa nini wewe unasafiri, na wewe unaweza ukawa huelewi kwa nini yeye analalamika kwa wewe kusafiri. Kwa hiyo lazima yani muwe mumepevuka kiakili kuweza kuelewana kwa sababu gani kila jambo gani linatokea. Halafu haya limeshatokea, hatuwezi kubadilisha tambulisho zetu mimi na wewe. Mimi na wewe ni mke na mume. Hatuwezi kutambulisha, hatuwezi kubadilisha hizi tambulisho zetu. Lakini mazingira yetu ya riski ni haya. Je, tuishije? Tunafidiaje muda ambao hatuko pamoja? Tunawezaje kufidia wakati huu? Kwa hapo ni kuja kuelewana. Lakini tukirudi katika malipo au mapato ya kazi, hauwezi kutamani kazi kidogo malipo kibao. Utakuwa ni kama mtu ambaye umeshindwa kuwa realistic. Wanasema umeshindwa kufikiria kwa kuangalia mazingira. Kwa sababu haiwezekani wewe uwe hutaki kazi, unataka kupata mapato. Au wale wenzangu na mimi wanataka mafanikio ya haraka. Yaani yeye anataka akifungua duka hapo hapo anataka apate faida ya 100,000 kwa siku. Na ndo kwanza labda na wiki 6 toka amefungua duka. Duka hili hajalipanulia tuseme mtaji wake. Anataka lile duka lijipanue mtaji. Lakini pale pale akitaka kukopa anajikopa. Hana usimamizi, hafungi mahesabu kwa siku ama kwa wiki. Hafanyi manunuzi ambayo yako sahihi, hauzi vitu ambavyo watu wanavihitaji. Mathalan mtu anakuambia mimi siwezi kuuza maji ya kampuni fulani. Kwa nini? Siyapendi tu. Wewe uyapendi, lakini wateja Kwa lazima uangalie mahitaji ya wateja, mahitaji ya mwanzo ya wateja, primary consumers wako wanataka nini?
wanayapenda.
Alafu sasa ukishajua wao wanataka nini, ndio sasa ujue wewe kama muuzaji wewe unataka nini. Huwezi kuwa kwamba wewe umetuletea sisi watu wa pwani duka hapa, alafu katuambia kwamba wewe hutaki kutuuzia sisi papa. Yaani sisi lazima tule mseto na papa. Tunataka. Kwa hiyo hata kama papa umpendi, yani lazima utauza kwa sababu sisi hapa tunataka kila Jumatano tunataka mseto wa papa. Sasa utafanya nini? Na sisi tunataka. Lazima utupikie. Shafahamu? Sasa lazima uangalie wewe, sawa, wewe unataka kitu fulani. Je, kitu hicho unachokitaka kinawezekana katika mazingira yako? Okay, mimi sitaki kufanya kazi kwa bidii. Nataka nikae nianze kulaumu serikali, nianze kulaumu watu, halafu jioni nipate mtu anipe 10,000. Utakuwa mwizi. Hakuna mtu yote atakupa 10,000 kwa kukaa kulaumu au kwa kukaa kusema. Sema basi ulipwe, tafuta watu waombe wakusaidie, wakupe bidhaa zao, ufanye matangazo. Ukija utapewa commission kama unapenda sana kusema. Ushafahamu? Kwa sababu ukisema utalipwa kwa kusema kitu mahususi. Lakini sasa kama wewe toka umeamka asubuhi mpaka jioni, tena uko na vijana wengine ni umri wa wajukuu au labda ni wa umri wa watoto ambao wafaa kuwa wazaa, unawafundisha namna gani wanatakiwa kulaumu. Wajua,
Na hapa kwenye kulaumu, madam, kuna athari gani ama kuna hatari gani kwa mtu yeye kuwa na tabia ya kulaumu tu?
Wajua mtu wa lawama ni mtu mzito sana kuishi naye kwa sababu hana jema. Wajua kabla hujamlaumu mtu inabidi kwanza ujiangalie wewe umefanya nini kurekebisha ile lawama. Na wengi wetu tukija kujikagua hatuna tulichokifanya. Hawa unaowalaumu wamejitoa mpaka hapo. Wewe ambao walaumu umejitoa mpaka wapi? Hawa watu hawatushughulikii, hawa watu hawajali maslahi ya wafanyakazi, hawa watu hawajali maslahi ya watu tunaotupa takataka, tunaokota takataka. Wewe unaokota takataka umefanya majukumu gani? Umefika kazi kwa wakati? Umeswali kwa wakati? Umehurumia maskini? Umehurumia mayatima? Unatendea wema wanawake? Umelipa madeni yako yote? Kuna sehemu mahali na wewe unalaumiwa. Umefanya nini kuhusu lawama zako? Kama wewe umeshindwa mtoto wako hana kazi, wewe kama baba umefeli kwa sababu umeshindwa kumwandalia mazingira ya mtoto wako kujiajiri.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba kabla ya kumnyooshea mtu kidole.
Kabla hujalaumu, kwa sababu ukinyosha kidole hivi, wajua vidole vitatu vyote vya kuangalia wewe. Lakini kimoja tu ndio umemnyoshea mtu.
Ndio
Hivi vitatu hivi ni wewe inabidi kujibu. Mimi ni mwanamke, nalalamika sijatendewa haki. Mimi nimefanya nini kuelekea kupata haki zangu? Nimejitunza? Nimetengeneza heshima yangu katika jamii? Nakula inavyotakiwa, nalala inapotakiwa, nafanya mazoezi, mwili wangu uko fiti. Wakati nachagua mazingira ya mimi kuolewa, nilitumia akili au nilitumia hisia? Wewe kabla ya kulaumu mtu, una majukumu gani kwenye ile lawama? Ona historia ya Nabii Isa, Yesu, na wanaita anaitwa Yuda. Watu hawajui, lakini Yuda alikuwepo kila mahali. Yesu alipokuwepo naye alikuwepo. Alikuwa akiongozana naye. Kutokana na vitabu vya Kikristo vinasema yeye alimsaliti na yeye ndiye aliyemuuza. Lakini ukija kusoma historia katika hivyo vitabu vyao wanasema hivi, mpaka kwenye mafundisho Yuda alikuwepo. Sawa? Kwa wewe ndio maana unaona siku zile alijua kwamba huyu mtu mimi atansaliti, lakini hakufukuza. Ila alimfanya nini? Alimwambia kwamba wewe jogoo akiwika mara tatu wewe utanisaliti.
Ndio.
Lakini kama ingekuwa mimi na wewe tungefanya nini? Tungemtengenezea fitna. Tungeharibu jina lake katika jamaa. Community yote tungewaambia watu kwamba huyu Yuda ni msaliti, anataka ananifanyia mimi fitna.
Ananitengenezea mimi mazingira nionekane mbaya, niuawe mimi, ama ni kama wanavyoamini wenyewe kwamba nisulubishwe mimi. Shafahamu? Yaani angetengeneza ringi ya watu kwamba wamfanyie hujuma, kwa sababu yeye tayari kanihujumu mimi na mimi nitaka kumfanyia nini? Hujuma. Lakini alifanya nini? Alitulia. Kwa sababu gani? Alijua katika hii hujuma anaoipanga huyu mtu, mimi pia niko responsible kwa hii hujuma, lakini pia Mwenyezi Mungu pia yuko nani? Yuko naye responsible. Kama asingeandika Mungu, huyu asingefanya. Ili ni neno anatakiwa kufanya ili neno litimie. Na mimi ili nifanyiwe, ili mimi nitimie utume wangu, anatakiwa huyu mtu afanye ili jambo ili utume wangu utimilike. Ndio hivyo hivyo hata wewe, ili wewe uwe mwanadamu uliopendwa na Mwenyezi Mungu, lazima ujaribiwe. Lazima upitishwe katika mitihani. Na huyu kiongozi ili aweze kuwa kiumbe wa Mwenyezi Mungu, lazima ajaribiwe kwa nguvu alizonazo za uongozi, kwa hela alionayo uongozi, kwa amana ya uongozi atakaopewa. Kwa ni kila kitu, yani lazima kila kitu kitokee ili maandiko yatokee, yatimie. Na mimi mzazi ambaye sijafanya haki kwa mtoto wangu, ni lazima nisifanye haki ili maandiko yatimie, na wanaokuja nyuma yangu wajifunze kutokana na haya maandiko yaliyotimia.
Sasa madam, hapo kwenye matatizo. Matatizo yana tabia ya kujenga chuki dhidi ya wengine.
Mathalan,
Kwa mfano labda mimi inawezekana kila napoenda ama nakutwa na changamoto katika kazi zangu na sifikii malengo kwa kiasi kikubwa. Hili linaweza likawa linajenga chuki dhidi ya wale ambao nawaona kwamba wao wakigusa tu wanafanikiwa. Ama fulani nimesoma naye leo hii yuko mbali sana, ukiangalia mimi hata kibanda sina.
Wewe pia una majukumu, kwa nini ufanikiwi? Hapo unazinaa sana. Hakuna kitu kinachukua riski kama zinaa. Ya kuongea, ya kufanya, ya kutamani wanawake barabarani. Kwa sababu sisi tu tumeambiwa tuinamishe macho yetu. Hata wanaume wameambiwa, na iko aya mahususi. Kutamani zinaa inaleta umaskini kama ambavyo moto unateketeza nyasi kavu. Yaani wajua kijinga cha sigara kinateketeza zaidi nyasi kavu kuliko kitu kingine chochote. Ndio ambavyo zinaa inavyoleta katika riski. Wewe umefanya nini? Kwa nini unakosea kila siku? Umeketi chini na Mola wako ukamuuliza, Mola, kwa nini mimi sifanikiwi? Kuna shida gani mpaka sifanikiwi? Je, kama hujabadilisha tabia? Kila siku kufanya vitu kwa mazoea. Kila siku unamka saa 2. Na kila ukifanya kazi hujinenei mazuri katika nafsi yako. Wewe umekalia kujinenea mabaya. Kila ukikaa wasema sina pesa, siwezi, sina nguvu, siwezi. Lakini iko aya mujarab imeshuka yasema wewe umeteuliwa kama halifa Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Wewe waona halifa ni nani? Halifa ni representative wa Mwenyezi Mungu katika hiyo eneo. Yaani wewe ni mwakilishi wa Mwenyezi Mungu katika, tuseme labda hapa mahali, hii Iringa, wewe ni mwakilishi wa Mwenyezi Mungu. Haya sasa umetoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye hakosi, ambaye halali, ambaye haumwi, hana mwana, hajazaa wala hajazaliwa. Anamiliki ardhi na mbingu. Wewe utasemaje wewe huna? Yaani mtu anamiliki vyote hivi, akutume wewe halifa, akutume wewe ukiwa hivi hivi tu uko kapuku. Yaani wewe ni kapuku na wewe ni halifa Mwenyezi Mungu na huna kitu. Wewe ni kama unamdhalilisha Mwenyezi Mungu kwamba yeye ameshindwa kukuweka katika maslahi mazuri. Kama wanadamu wanakuajiri, wanakupa gari, wanakuajiri, wanakupa nyumba, wanakuajiri, wanasema okay, hii bakshishi tunakupa kila baada ya mwaka. Mwenyezi Mungu aliyokutuma mwakilishi atakupa nini? Kwa nini unalalamika mbele ya wanadamu kwamba wewe huna kitu? Kwa nini unasema mimi ni maskini? Kwa nini huwezi kubadilisha misamiati yako ukatoka kusema sina mpaka kusema kwa sasa siwezi? Unajua mimi ni masikini sana, kipato changu hafifu, mimi ni mtu wa hali ya chini. Nani kakwambia wewe ni mtu wa hali ya chini? Wewe ni halifa wa Mwenyezi Mungu. Sema kwa sasa simudu. Ni kwa sasa. Kwa sababu kesho weza kumudu. Nani anajua?
Huwezi jua.
Inasema haya katika Qurani, sikukuta yatima na nikakupa wasaidizi.
Sikukukuta maskini na nikakuwezesha. Sijakukuta uko na hali mbaya, umepata depression na nikakupandisha juu. Alikutana na aibu Mariam alayhi salam, alikutana na aibu Mariam, lakini Mwenyezi Mungu akampandisha juu kutokana na aibu yake, akampa mtoto, mtoto alimtetea mamake. Mimi mamangu hakuzini, mimi hapa naponya. Mwanamke huyu alikuwa akipata hedhi kwa miaka 10, mwanamke alishika tu nguo yake, mwanamke akapona. Ndege alitengeneza sijui matope tu, ndege wakapaa. Mtu aliomba kwa hisani ya Mwenyezi Mungu na kuomba, Mola wangu nijalie utajiri na milki kubwa, niweze kutawala, historia yangu ibaki kwa vizazi vivopo na vizazi vijavyo. Si huyu hapa Suleimani, mpaka sasa kila mtu anajua Suleimani ni mtu wa mamlaka, ni mtu wa pesa. Alitawala wanadamu mpaka majini. Alikuwa na askari spy, ni ndege. Ndege gani za kutoka bara Arabu mpaka ende Afrika akapeleleze ajue kuna mwanamke anaabudu jua, tunataka twende tukamsilimishe kadha wa kadha. Nani kama sio uwezo wa Mwenyezi Mungu? Kama Mwenyezi Mungu alimpa Suleimani, we ni nani asikupe? Kwa nini unapita mbele za watu unalalamika kwamba wewe kipato chako cha chini? Unataka nini? Unataka watu wote ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu waamini kwamba ukimwamini Mwenyezi Mungu utakuwa dhaifu? Kwa nini usiseme Mwenyezi Mungu, mimi leo hajanijalia, leo siwezi? Yaani watu tukakuletea mathalani kitu watakakana ufanye, sema mimi siwezi leo, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu atanijalia, nitafanya. Oh, mimi ni dhaifu, mimi sina kitu, mimi ni maskini, hata wazazi wangu walikuwa maskini. Ah, mimi utajiri nitaupata wapi bwana? Utajiri utakuwapo kwangu mimi. Sasa wewe hujui maskini, wewe mwenyewe unaingiza giza kwenye maisha yako. Kwa sababu hata Biblia yasema ajionavyo mtu ndivyo alivyo. Wewe ujiona wewe giza ndivyo utakavyokuwa giza. Ukijiona wewe ni mtu wa kukosa ndivyo utakavyokuwa kosa.
Sasa madam, umeongelea hapo katika uzazi wako. Tunaona kwamba watu wengi huishi ndani ya mazoea yao. Hebu tusaidie jambo hapa. Mazoea hudhoofisha ama huleta maendeleo kwa mtu? Kwa sababu naona ni kitu ambacho wanakipenda sana. Watu wanakipenda sana mazoea.
Yale mazoea. Wajua mazoea ni tabia.
Ndio.
Na tabia inajenga comfortability, yani ile kuzoea.
Ndio.
Ukishazoea uweze kufanya kazi. Kazi inatakiwa kila siku ikupe changamoto. Ndio maana ukishakaa katika ofisi fulani, ushaona mimi kila kitu katika hii ofisi mimi nakimudu. Toka uende ofisi nyingine upate challenge mpya. Hata wachezaji mpira, ushacheza sana katika hii timu. Ushaona hii timu mimi kila kitu na kimudu katika hii timu. Nenda ukachukua challenge kwenye timu nyingine. Hata kama iko daraja la pili, nani anajali? Lakini kuna changamoto kubwa kuliko hii timu ambayo iko daraja ambalo wewe unaona kama ni muhimu kwako. Ushacheza bara Afrika, ushaona changamoto za Afrika, upate opportunity. Nani anajali ni Cyprus? Nani anajali ni Thailand? Nenda. Nani anajali ni Vietnam? Nenda kacheze. Kacheze upate opportunity mpya, upate challenge mpya, ukutane na watu wenye fikra mpya. Ushazoea soka la kawaida tu, si nini si nini, nenda Bundesliga kacheze, kaangalie watu huko wanacheza vipi, ziko vipi timu zao, zinakwenda vipi kushangilia kwao, motisha iko vipi. Kwa hiyo mazoea yanatengeneza comfortability, ile kurizika, na kurizika ndo adui.
So tunaweza vipi sasa kujitoa katika mazoea?
Kila saa ukikaa ukiona kwamba mimi nimeshaanza kurelax kwenye haya maisha yangu, nishaanza kurelax, toka, jipambanue. Ushaona kwamba mimi sasa hivi namudu kuamka saa 12:30, mimi sasa hivi namudu kuamka saa 12:30 mpaka saa 1 usiku, niko vizuri, sijalegalega wala sijanywa kahawa ili nisisinzie. Anza kuamka 11:30. Lakini hata nikiamka saa 11:30 sina cha kufanya, utapata. Waweza kufanya mazoezi, waweza kufanya push up 10, waweza kujistretch, waweza kufanya yoga, waweza kusoma Qurani karatasi 2. Kila siku ukasema mimi sitoki mpaka nisome Mulk. Utaamka. Ushaona kama hii 11 mimi nishaanza kuzoea kuamka 11. Anza kuamka saa 10:30.
Ukishaamka saa 10:30 utasema, sasa mimi sina cha kufanya, nikiamka saa 10:30 nitakuwa nafanya nini? Sasa pale ukishaanza kuamka sasa ile saa 10:30 cha kufanya utakipata. Na hata siku moja hatotokezea mtu akakwambia, oh, twende kuna sehemu iko programu mpaka saa 6 usiku, utaambia, bwana mimi siwezi kulala saa 6 bwana. Saa 10:30 yabidi nimekuwa macho bwana. Mimi niko na programu zangu zinaanza mapema. Niko na kiamulaili. Siwezi kwenda programu mpaka saa 6. Ya kwa hiyo utakuwa imekusaidia nini? Kichwa chako kitakaa sawa. Pili, utatengeneza adabu, self discipline, utakuwa jiheshimu. Ikitokezea disco huwezi kwenda disco. Adhabu ya disco, dhambi ya disco ishakuepuka. Matumizi ya disco yashakuepuka. Pesa inapatikana disco ushaitumia, ushaiepuka kuitumia. Lakini we huwazimu unaopatikana katika madisco utakuwa ushaepuka. Afya yako ya akili cheki, tabia cheki, pesa yako kutunza budget umeweka sawa cheki. Utafanya nini? Utakuwa kila ukiamka, kila ukilala wafikiria nikiamka saa 10:30 nifanye nini? Mara utagundua kumbe saa 10:30 ndo masoko yote ya uchuuzi. Kumbe watu wote wenye nafaka wanaenda kupanga bei saa 10:30. Naenda nao na mimi niende nikaangalie. Hiyo saa 10:30 ushaamka, ushafika Karume, ushafika zako Ilala, wa point vitu. Bwana, mimi nafanya kazi ofisi fulani lakini nikiwa free nauza viatu bwana. Watu wote mnaotaka viatu vya mazoezi mimi kwangu vipo.
Vipo.
Pale pale kwenye showcase yako ya viatu nao wavipanga hata pea 6, nani anajali? Wapanga hata pea zako 4. Kila ukienda mazoezini umevaa pea. Viatu vyako vizuri bwana, wavipata wapi bwana viatu hivi? Bwana mimi huwa na point Karume. Wataka namba yako ngapi? Wamletea ukiweka na moja hapo 1000 yako moja au mbili ya usafiri, wamletea. Kila mtu anataka kiatu quality. Bahati bwana ndo mtaalamu wa viatu quality vya mazoezi. Kidogo kidogo mara kila mtu kashazoea kwamba wewe ni mfanyabiashara wa viatu. Utakuwa tena ushaenda kule, ushajua kwamba magauni ya wanawake wengi wanafanya mazoezi hawana hijabu. Lakini hapa kuko magauni ambayo mwanamke anaweza kuvaa akafanya mazoezi na yako na hijabu. Ukienda kupointi viatu, point na magauni. Kidogo kidogo mara anza kununua t-shirt za wanao. Mkeo tena hapati tabu tena kwenda zake kuhangaika, utakuwa wewe ndio wa point. Ushakuwa mtaalamu. Ushaona kwamba hii haikupi faida ya kupoint, wataka kufungua balo. Anza kushusha balo na wewe. Kila mtu atakuwa anajua kwamba huyu reference ya viatu vyote ni huyu. Lakini umepata akili hiyo lini? Ulipoamka saa 10 usiku. Sasa wewe bado unalalamika tu.
Sawa sawa. Madam, kuna swala la uthubutu. Uthubutu limekuwa jambo ambalo kila mmoja anakuwa analiimba tu, lakini kuliweka kwenye vitendo kidogo imekuwa shida sana. Je, si jambo muhimu ama lina umuhimu kiasi gani kuambatana na watu ambao wenye uthubutu ama walioweza kufanya uthubutu na kupata matokeo, ama kuendelea tu kusema nita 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 pasi na kutekeleza?
Mimi nataka nikwambie wazi Mr. Hatibu, hata mimi ni muoga sana. Ni watu wangu wa karibu wanafahamu zaidi. Na leo naomba msamaha hadharani. Wananisukuma sana kufanya mambo. Ila mimi ni muoga. Lakini mimi nawaambia watu, si kila mtu ni ana uthubutu. Katika pale unavyozidi kukaa, maisha kikuchapa, uthubutu unaupata tu. Kuwa na watu ambao watakusukuma wewe kufanya. Watu wangu wa karibu wana wasiwasi na mimi kwamba Leila una shida na husemi. Ushakutana na mtu ambaye ana shida na hasemi. Na si kama labda watu unaogopa kusema kwa sababu hakuna wa kukupa msaada. Watu wa kukupa msaada watu wako tele. Lakini hutaki kusema kwa sababu gani? Unaogopa kuimpose. Yaani unaogopa kuwekea watu shida zako. Sasa unaona hiyo pia hiyo ni shida. Kwamba sasa huyu naye yuko na matatizo, mimi nikimpa ya kwangu itakuwaje, namhurumia nini na nini. Wataka kufanya kitu fulani kila siku unasema nita nita. Lakini ukiwa na watu wako karibu yako, hawa watu wakawa wao kazi yao kukusukuma, fanya bwana, ushasema sana, hebu sasa hivi fanya, tutakupa miezi miwili sasa hivi fanya. Inakuwa rahisi kwako kuliko ukiwa peke yako.
Maana yake ni wahitaji watu kukusukuma ili kuyafikia malengo yako. Huwezi kufanikiwa peke yako. Lazima uingie kwenye kikundi, na kile kikundi kiwe kama shura, uwe wakaa nacho majadili, nifanye nini mimi, niende vipi mimi. Na uwe ufungue milango, watu waweze kukushauri, watu waweze kukukosoa. Usiwe mtu kama jiwe kwamba ukosoleki wala ushauriki. Kila mtu ni mwoga, waweza kawa na kila kitu, una akili, una nguvu, una pesa, lakini huna nguvu tu ya kusimama uzitumie zile pesa au itumie ile akili yako. Mwingine anakuambia uko na nguvu sana kufanya biashara, kwani hufanyi biashara? Unaogopa, nitaanzaje, nitaanzaje, nitaishije? Kila mtu anaogopa, ikiwemo mimi, sote tunaogopa. Lakini lazima tufike time tuseme tuna overcome ule uoga, yani tunapita mbali ya ule uoga, kwamba tunabambana na ule uoga kiasi kwamba ule uoga tuushinde. Kwa sababu tusipoushinda uoga, ndio hivi nakwambia, tutabweteka, tutakuwa katika comfortability, tutarelax, tutakuwa tutakiwa tupate pesa, hatuwezi kupata pesa. Mathalan, juzi tumesikia katika habari mahali mchele unauzwa 243,000 kilo moja.
Katika dunia hii tuliyokuwa nayo Afrika ya.
Afrika. Wangapi tumeenda kupeleka mchele?
Kuangalia kama fursa.
Watu wanataka wagongewe mlango. Halo, vipi hali? Hamujambo, hamuna neno. Basi bwana, tokeni hapa, kuna chai, tujadili hii fursa. Nani? Nani? Watu wameenda Gambia, wanafuata nini inaitwa? Wanafuata inaitwaje ufutio? Mpira.
Mpira, ya.
Wanafuata mpira, wanakuja kutengeneza ufutio, kuja kutengeneza tairi. Ile ni malighafi. Kama ambavyo wa wengine wa Asia wanafuata hapa katani. Lakini sisi tuulize, sisi katani tunaijua? Hatujui wala hatuithamini wala hatuna habari nayo. Katani mbali, mkili hatuna kazi nayo ukili. Tunaona poteza wakati. Yaani mimi nikae chini mfumo ukili, nitakuwa tajiri lini? Mtu taka ukishika hivi, mimi naenda zangu kwenye madini. Wewe unaijua harakati ya madini, wewe sema tu. Na sisi tunataka tufatwe, tupewe keki, mkate wa mayai, tupewe na maziwa, chai imejazwa maziwa na viungo. Tokeni hapa bwana, tukunywa chai hii, tujadili kuhusu fursa bwana, maonaje hii fursa mumeipenda? Mwanzo tuulizwe pia kwamba twaipenda. Alafu tukimaliza kuulizwa kama twaipenda, tuulizwe, je, mtaweza? Utaweza kwenda nayo mbio? Hii hakutaka uende mbio, utaweza kweli? Ah bwana, wewe huna neno, huku wabembelezwa. Wapigwa na ile kipepeo. Bwana usiwe na wasiwasi, hii utaiweza. Hata kama utatoka jasho sana, lakini mwisho wa siku utaiweza. Au waonaje? Ama nikupe nyonyo kidogo pia unyonye ndio uichukue hii fursa.
Tatizo.
Sasa sisi ndio vitu tutakavyo. Lakini si mtu uangalie habari useme da, watu wote wapeleka mchele pale. $100 watu wapeleka mchele. Mimi nikiupeleka hamna namna, nikauza $75, na hasara gani mimi? Kutana na vijana apiga nao story. Wameenda, kuna nchi fulani hivi Afrika kubwa zaidi, hakuna nchi kubwa zaidi ya hiyo. Sasa hivi ndio inaongoza kwa ukubwa, iko na madini, iko na matatizo, watu kila siku wapigana.
Matatizo lukuki.
Wanaenda bana. Sasa mimi tukawa tuwapiga story. Ah bana, gari sasa zimetushinda, gari hatuzipeleki huko tena, zimetushinda. Jamaa wasema nyie nini? Sisi tumeenda bwana. Kazi yetu sisi nkupakiza cobalt, tunaipakiza kwenye mafuso. Tunaenda kuimwaga sema mahali fulani. Tukifika njiani twashushwa, tuambiwa oya, shukeni chini, mulale chini. Risasi za tembea hewani. Ole wako nyanyue shingo, huna bahati. Nauliza, nyinyi mmefuata nini watoto wa Kitanzania, mmefuata nini huko? Asema nini sister, sisi tunatafuta maisha. Tumeenda tumefanya kazi miaka 7, tumerudi tuna vilinge vyetu, tupiga kazi, tuna maduka yetu yamesimama, tupiga kazi. Tumeenda kule kutafuta nini? Mtaji. Mi babangu hajarithisha, anasema mi babangu mi hajarithisha elimu. Mimi kaniambia wewe kwa sababu nishakupa nguo na ushajua kusoma na kuandika, shauri zako.
Sisi wenyewe tumeenda, tumepakua, tumepakia makobati, tumelipwa. Tena ukilipwa unatakiwa uwe makini, kwa sababu hapo nyuma pia inaweza kuwa kufuata mtu aje kukupokonya aondoke nayo pesa yako. Ukilipwa direct uenda kutafuta mtu wa kutuma pesa Tanzania, uzitume ama uziweke benki. Fanya kazi miaka 7, tumepata mtaji na ujuzi na tumepata ile uwezo wa kufikiria mapana, unaona ile, yani ukitoka wajua wapata exposure. Unapata ile kujua mambo mengi. Asema tumepata akili, tumekutana na jamaa zetu kule wanaleta bidhaa, tushajua bidhaa gani kule tukienda yaotoka na bidhaa gani yatoka huku nyumbani. Kwa tukaanza hizo biashara za boda kwa boda. Tumepata mahitaji sasa tuko na mabiashara yetu hapa. Wao sasa kutoka kule ndo wanakuja kufungasha vitenge kutoka kwangu.
Sasa Miaka 7.
Lakini mtu kajitupa miaka 7. Sasa sisi tusubiria tuletewe chachandu. Tule na kachori ndo tuambiwe, kaeni hapa kuna fursa, twendeni bomba la mafuta. Pale watu hawana chakula cha mchana, mtaenda kuuza pale.
Hivi madam, kuna umri sahihi wa kuweza kusema sasa naondoka nyumbani kwenda kujitafuta ama kujitafutia kwa ajili ya familia yangu pamoja na hawa naowaacha, yaani familia yangu nitakayoianzisha pamoja na kizazi ambacho nachokiacha, wazazi, ndugu, jamaa?
Yaani mtoto wa kiume kama huna mambo ya skuli, ikifika miaka 17 ondoka. Itakuepusha na mambo mengi ya mtaani, tafuta tafuta vijagenge, mara madawa. Ikiwa lakini kama umeenda skuli, umemaliza skuli, ushatoa ujinga. Wajua skuli inakusaidia kusoma, kujua airport hii haina matangazo. Kwa hiyo mimi nitaishije hapa? Inabidi niwe nasoma na niwe niko kasi katika kusoma kabla skrini haijapita. Ushatoka skuli, chuo kikuu mara nyingi wengi wanamaliza miaka 23, miaka 22. Ushamaliza. Potea. Kama waweza kupata opportunity uko nani anajali, nenda zako, usiwe muoga. Uzuri wa sisi hapa, tutafute maisha tutafutavyo sisi huku Afrika. Tutafute maisha tutafutavyo. Tukirudi jamaa zetu kama tumekosa, wanatupokea. Hamna mtu atakaye kwambia oh, kwa sababu umeondoka nyumbani, umekosa rudi huko huko. Hamna. Sasa humu Tanga, humu hii pwani, hamna mtu yote atakayekuwa ukirudi mamako mwanzo anaanza akalia, Makonda namna hii, jamani mpikieni supu huyu anywe, ameteseka maskini.
Usitoke tena.
Usitoke tena, baki hapa hapa. Lakini wale watu wako kibao, watu wanafanya kazi, watu wako migahawa, watu wanafanya kazi wako kufagia misikiti, watu wanafanya kazi kazi yao kuulizwa, wewe unaniuliza mimi nakupeleka mahali, wengine kazi yao kupeleka watu katika machimbo. Ni kazi. Lakini wewe hutaki. Wewe unataka kazi ya haraka haraka, pesa ya haraka haraka, alafu hutaki kuanza chini. Njoo mimi nauza simu, lakini pia ni fundi wa simu. Njoo hapo nipe 200,000, mimi nitakufundisha kutengeneza simu. Na kila siku ukiondoka nitakuwa nakupa 2,000 ya nauli. Aya, mimi nikapoteze muda China Plaza kwa sababu hii. Mimi siwezi kupoteza time. Lakini mwenzako kaenda. Atakiwa kae miezi miwili, kakaa wiki 3 tu, kajua kutengeneza simu, kashajua watu wakitaka earphone watu wanaenda kununua wapi. Pale pale, yeye ni mwanafunzi lakini kila siku jioni anarudi na 7,000. Na kila siku akitoka jioni kabla hajaondoka anaenda kuzunguka aangalie machimbo ya vitu fulani ni wapi. Kwa kule mtaani mtu yote anataka TV, mtu yote anataka sabufa, huku mkijijini kwao mtu yote anataka TV ya sola, anataka sabufa ya sola, anajua hivi vitu mimi nitavipata wapi na faida yangu itakuwa wapi. Sasa itafanana na wewe ukiamka yalla, ukilala toba, haiwezi kufanana.
Kuna mtu mmoja nilikuwa nimefanya naye kipindi cha kufunga mwaka uliopita. Ni mhitimu wa chuo kikuu. Mhitimu wa chuo kikuu ambaye mpaka leo hii hajafanikiwa kupata ajira, amemaliza 14 15 mwaka huu wa masomo. Unaona eh? Anasema alikutana na mmoja wa wanasaikolojia na washauri ambao anawaamini sana. Akamwambia kwamba wao ndio watu wa kwanza, lile kundi la kwanza kuweza kuambiwa sio tena unamaliza chuo unapata ajira.
Na ajira.
Unaona eh? Kwa hiyo hajapata ajira mpaka leo, lakini akawa anasema kwamba yule mtu alimwambia kwamba kazi mtaani zipo, kazi nchi hii zipo, ila inategemea ni kazi ya aina gani unaohitaji. Akamwambia hivi, Kazi laini za kukaa ofisini, kupigwa na viyoyozi, sio kufanya nini, kunyanyua faili, kuweka hapa, ni kazi ambazo zinahitajika na wengi, zinagombaniwa. Unaona? Lakini akamwambia kazi ya kubeba tofali, kazi ya kukoroga zege, kazi ya ujenzi, kazi sijui ya kukata sijui nini, yani zile za kutumia nguvu. Anasema kazi zipo. Anasema mwaka 2021, tangu 2014 hajaajirika mpaka 2021, 14 15, alikuja, maana alijikita kwenye ujenzi na mpaka leo hii sio saidi ya fundi, ni fundi mkuu. Anasema mara baada ya pale alikuja kampuni moja hivi ikamuona utendaji kazi wake mzuri sana, akamwambia sisi tutakupa 400,000 kwa kila mwezi. Akakataa. 500,000 akakataa. Unaona? Akasema hii pesa kama ingekuja mwaka 2015 16, anasema hiyo fursa angeikimbilia, lakini hivi sasa kutokana na zile kazi anaona kwamba ana uwezo wa kuingiza mara 3 4 mpaka 5 ya hii fedha kwa mwezi. Kwa hiyo hawezi kuwa chini ya mtu.
Haya, tujieleze, jiulize sasa. Hofu.
Na akawa anasema kuna marafiki zake, maana alisomea walimu, kuna marafiki zake ambao ni walimu wanasema mishahara haikutani. Baada ya siku 5, 6, 7, 10 wanaanza kukopa tena.
Wanaanza kukopa.
Mwisho wa mwezi ukifika wanalipa madeni, wanabaki watupu.
Ndio hivyo.
Na wanamkopa yeye.
Haya.
Anasema hataki kuajiriwa tena. Tunajifunza nini madam?
Mtaji wa maskini ni nguvu zako. Na siku ambayo ukiokoka, yani ukiona akili yako imekombolewa, ni siku ambayo utakaoacha kutegemea cha mtu. Mimi pia nilikuwa kama huyo. Yaani kama sisi wote. Naamini kwamba fulani atanifaa, fulani atanifaa. Nimejifunza. Japo na machozi, lakini nimejifunza kwamba chako ni nguvu yako, ndio chako.
Ni chako.
Kwa sababu hata Mungu mwenyewe za kumwambia laitani mie lini, ya laitani mie lini. Yeye mwenyewe akusubiri uruke akudake. Sasa wewe hutaki kuruka, wasema oh, Mungu wewe nifuate hapa hapa. Yaani wewe uko kwenye kisima, twakuletea kamba upande, wataka tukupandishe na mkono. Basi mkono huu Babu Haji, mkono huu panda nao.
Madam, kuna siku ulituambia hapa kuhusiana na kulia na type zetu. Kwamba mimi bwana type yangu ni fulani. Yaani mimi fulani ndo type yangu. Hata kama akija mtu wa kheri kabisa ambaye sio type yako utamkataa, kama ni kuoa ama kuolewa naye, kwa sababu tu wewe una type zako na umejiwekea kabisa standard zako kwamba wewe ni mtu wa watu fulani, sio watu fulani. Ulitukataza hilo, sijui kama unalikumbuka.
Naam.
Swali langu liko hapa kwamba tunaambiwa kwamba kila mmoja ana kipaji chake na inawezekana tu labda tunavijua ama hatuvijui vipaji vyetu. Swali la kwanza, tufanye nini ili tuweze kutambua vipaji vilivyomo ndani yetu? Swali la pili, je, vipaji vinatosha sisi kutuvusha katika ugumu wa maisha ambao tunaopitia, ama tunaweza kuachana na vipaji tukawekeza katika visivyokuwa vipaji vyetu?
Okay. Tuanze swali la kwanza.
Ndio.
Kipaji ni kitu ambacho wewe unakipenda kukifanya. Mathalani, wewe ni mtangazaji, lakini huwezi kusema kwamba mimi nitafanikiwa kutimiza mahitaji ya familia yangu na familia ya mke wangu kwa ajili ya kutangaza tu. Lakini katika utangazaji wako umeona kuna fursa unaweza ukawa MC. Umeona kuna fursa unaweza ukauza unga na mchele. Huwezi kusema eti kwa sababu mimi kipaji changu ni kuwa mtangazaji, UMC sitofanya, kuuza mchele na unga sitouza kwa sababu sina muda wa kuyafanya yote hayo. Lakini kazini unaingia saa 1, unatoka saa 10. Kutoka saa 10 mpaka saa 12, wewe ni mtoto wa kiume, unaenda nyumbani kufanya nini? Wewe utakiwa uje saa 2. Umechelewa saa 2:30. Lakini kama umewahi, umeamua uwahi saa 1:30 au 2 kasorobo unarudi.
Kija pale ukiswali isha au ushaswali isha ndo unarudi. Kutoka saa 10 mpaka saa 2:30 ni masaa 4. Unayafanya nini? Utaanza kuangalia mademu, mara ushaanza kuzini. Kwa nini usiende kwenye duka lako la kuuza mchele na mafuta ya taa? Ukiwa pale dukani, watu wote watakuamini, watasema sinunui duka lolote isipokuwa duka la Mr. Hatib. Yeye ni mwandishi, hawezi kuniuzia mimi vitu vya uongo. Akiniuzia mimi kitu cha uongo, nitamfuata pale pale studio.
Mwambie.
Wewe una uthibitisho wa mfanyabiashara kwamba wewe uko na uthibitisho kwamba kitu unachouza ni cha kweli kwa sababu ya heshima yako.
Okay.
Huwezi kukaa wewe dukani masaa 24, utamweka kijana. Kwa wewe kila siku masaa 3 au 2 unaenda pale. Ukishakaa pale, mtu anakuja pale, bwana nimekuja kufanya shopping, niko na harusi ya mdogo wangu mwezi ujao. Uko na MC? Hapana, acha mimi nitakufanyia UMC. Kwa hiyo unakuwa unamwambia acha mimi nitakufanyia UMC katika kazi yako. Ashajua kwamba wewe ni MC, ushaenda pale kufanya UMC hata kama bure.
Ndio.
Ushaenda kufanya MC, ushajichukua video, na yeye ashakuchukua video, ashaonyesha watu, kumbe baba fulani mbali na kuuza duka pia ni mshereheshaji.
Ndio.
Ushafanya ushereheshaji wa bure mpaka watu wote washajua kwamba wewe ni mshereheshaji. Mara unaanza kupanga bei, okay. Sasa hivi sishereheshi isipokuwa mnipe 100,000. Sishereheshi mpaka mnipe 200,000.
Ndio.
Hivyo hivyo unaendelea, unapandisha juu mpaka unafika unasherehesha kwa milioni. Una hasara gani?
Una.
Umekaa chini tu lakini una vipaji vitatu. Lakini ukasema mimi huu uandishi wa habari, masaa yanayobakia baada ya wewe kuwa mwandishi wa habari unafanyia nini? Wewe una masaa 24. Unalala masaa 8. Wa habari una masaa 16 unatakiwa ufanye kazi.
Kabisa.
Haya, kama saa kazi yako inaisha masaa 9. Masaa 7 unafanya nini?
Ndio.
Unatumia simu, unachukia watu, unalaumu watu, unafitinisha watu, unaanza kutamani wanawake, unafanya zinaa, unapanga kumchiti mkeo, kumchiti mumeo, unapanga utoroke familia yako uende ukaspendi na viwawara huko. Lakini masaa yako 7 ungeyatumia kwenye kufanya kazi. Uchumi wako ungekuwa, yani unahitaji tu siku 365 kuona kwamba mimi sio mtu wa mwaka jana.
Iko mbali.
Nataka nikwambie kitu Mr. Hatib. Mfano mimi nikawa niko kama hivyo, labda mimi ni fundi. Mimi nikiwa fundi mimi nitapata wapi muda? Kama sijengi na natengeneza nani paving. Kama sitengenezi paving natengeneza poti za kuwekea maua. Kama sitengenezi poti za kutengeneza kuwekea maua, niko huko nafanya window shopping nijue bidhaa za hardware wapi nitazipata kwa bei che. Ili nikijenga nyumba nipate faida. Bomba nitazinunua wapi? Lakini sasa watu wengine wakishalipwa hela yao ya kujenga bwana, hata nyumbani umuoni mzee, anatoweka. Mke anaagwa tu bwana, mimi naondoka bwana, kumefiwa huko Lindi bwana. Hana Lindi, hana kitu chochote, anapanda gari tashrifu anakuja Tanga kwa msichana. Yaani kuna mzee mmoja hivi mzungu nilifanya kazi kwake. Akaniambia swala ambalo wakati niko kwake nilikuwa sijaelewa kwa sababu nilikuwa bado sijaingia katika haya mazingira ya kawaida. Kwa sababu tulikuwa tukikaa pale pale kama kempu kwake. Akaniambia, unajua Leila, kinachowasumbua Waafrika wengi mpaka wanashindwa kuwa matajiri ni kwa sababu gani? Nikamwambia hapana, sifahamu, niambie labda itanifaa. Anaambia wao wakiongezewa $1 wanaongeza msichana. Dola ikiongezwa, baadaye aseme hii dola imeongezeka, hawa watu wanaoishi maisha badilike. Wao wanaongeza msichana wakuja kutumia ile $1. Yule msichana akija kutumia $1 hawezi kula $1. Akija atazaa, akija ataumwa, aliyezaa ataumwa, aliyezaa ataenda shule, alienda shule ataumia, alienda shule atataka darasa masusi maybe tuisheni. Akizaa hawezi kuzaa mmoja, naye anataka kujitengenezea nafasi yake. Lazima atazaa wawili watatu, huku na watoto watano, huku na watoto watatu, una watoto 8 kwa $1.
Utachanganyikiwa, utakuwa kile ukiona watu unawasunya tu. Sisi tunatembea wewe unatusunya. Mzee, mbona unatusunya? Kumbe umetaka mwenyewe. Kwa sababu gani? Ulijidanganya, ulivyoongezewa $1 ukajiona kwamba umepata pesa. Ah, sasa niko na pesa bwana. Shajipata bwana. Mimi nataka kuongeza mke wa pili bwana. Sawa, ongeza mzee, una nguvu ya kuongeza. Utaweza maji ya nyumba mbili. Luku za nyumba mbili. Mimi nyumba zangu zote bwana nimeweka fence bwana, imejaa luku bwana. Fence zote zinatumia umeme bwana. Ukiingia weza kunata na zile fence za umeme. Luku imeisha, watu wanaruka. Unashangaa jamaa hao hapo wanakuambia mzee piga magoti, sali sala zako za mwisho. Wake wanaibiwa, watoto wanaibiwa. Kwa ajili gani? Umejenga fence za umeme kumbe huna umeme.
Unataka kutufunza nini madam unaposema kwamba kile kidogo kinachoongezeka katika kipato chako, nini hasa unataka kutuambia?
Yaani wewe jidhatiti. Ukiongezewa dola kwenye mshahara wako, jidhatiti kwanza ukae umesimama vizuri. Yaani uwe na excess amount ya kama mshahara wako ndio utafute starehe. Sio lazima. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema unaweza. Kwamba unaweza pia usioe na ukawa tuko sawa. Lakini haya sasa ushaoa kwa ajili ya hii dola yako moja. Acha kutusunya. Yaani sisi tukiwa tunaenjoy sio unatupigia simu, mnakula starehe sana hamujengi. Nani kukwambia sisi priority yetu ni ujenzi? Sisi priority yetu tutaka tuishi.
Kila mmoja ana vipaumbele vyake.
Usikae huu ukawa tena ndo mshauri. Sisi tukiwa tunafanya maisha yetu au labda tunasafiri, yani wewe umeshindwa kulipa hela mimi unasafiri. Kwa mimi nataka nisisafiri kwa sababu gani?
Kwa ajili ya matatizo yako.
Yaani mimi nimekuomba unikopeshe lakini unaenda kutanua. Kwa hiyo unataka nifanyeje? Au sisi tuna hiyo ushauri kibao kwenye maisha ya watu, ushauri kibao. Oh, wewe bado mdogo sana, usinunue gari inaweza ikakuua. Kwani nyumba haiwezi kukuua? Hata pikipiki inaweza kukuua. Kwani wewe usiwe mshauri sana au ukatuona sisi tuna spendi ukasikia uchungu. Hii hela yenyewe mnaoitumia mngenipa mimi. Ndio hivyo hatuwezi kukupa. Wewe ulipewa yako $1 ukaamua bora uongeze wara. Alafu mara 60 hata ukioa. Unajua ukioa kidogo Mwenyezi Mungu anaweza kukupa riski. Ukiongeza wara, yani ndio hela, yani wewe hujui hata hela inapoishia. Kuna watu kibao mimi nawajua wako na pesa kweli, lakini kwa sababu ya uzinifu pesa zao zinaanza kushuka na heshima yao inaanza kushuka. Kwa mtu anaacha sasa kufanya shughuli zake kwa kawaida, anaanza kufanya ria. Kwa sababu gani? Hana heshima. Kwa ajili ya zinaa, heshima yake inashuka. Kwa anafanya ria ili aonekane yeye naye ni mtu miongoni mwa watu. Yaani hiyo ndio shida yetu sisi watu weusi. Dola ikiongezeka, mtu anaongeza girlfriend. Hata aoe basi mara 60, anaongeza zake girlfriend.
Madam, kuna watu, nitumie neno kumradhi, viherehere. Kuna watu viherehere kwenye maisha ya watu wengine kuliko maisha yao. Kwamba ni washauri wazuri sana kwenye maisha ya Leila, ni washauri wazuri sana kwenye maisha ya Khatib, lakini maisha yao wanashindwa kujishauri. Hawa nao tunawaweka wapi sasa?
Unajua uweza kujiona mjanja sana, ukajiona labda una akili sana. Sometimes hususan mimi nina tabia hiyo, naweza kuuliza swali ili nikupime kwamba common sense yako ni common. Yaani una akili kiasi gani? Naweza kukuamini mpaka wapi? Kwa sababu yani mimi natakiwa nikilala usiku nilale kwa amani nikiamini kwamba ikitokea matatizo wewe upo. Kwa hiyo naweza nikawa nimekuuliza swali wewe ukajiona kwamba labda umejibu swali kumbe mimi nimekuweka kwenye mtego. Sasa ni wewe nikiwa mimi nimekuuliza swali, jibu tu swali, usipende sana kutushauri. Kwa sababu mtu yeyote ambaye unamshauri kwanza hajakuuliza. Pia huna haki ya kumshauri kwa sababu sio rafiki yake. Unanishauri kama nani? Mimi nimekuomba msaada, unataka kunisaidia okay. Kama hutaki kunisaidia acha. Acha kuniambia oh, usilime matikiti sasa hivi kuko na kiangazi utapata hasara. Ni yako au ni yangu? Mimi mwenyewe niko na mbinu, nitalima na kumwagilia. Niache. Niache nifanye makosa. Kwa nini unanizuia nisifanye makosa? Kuna mtu ambaye anaweza kaishi bila kufanya makosa? Kwa nini unanizuia nisifanye makosa? Unataka nini? Ili mimi nikuone wewe ni mtu muhimu sana kwa sababu umenizuia nisifanye makosa. Niache nifanye makosa, nikae chini nijute.
Hapana, hii biashara haitokulipa. Nani amekwambia mimi nataka kulipa? Mimi nataka kuwa busy, kichwa changu kisiwe kinawaza.
Mm.
Kuna mtu mwingine hadi anakufuata na kwambia huyu mwanaume olewa naye hamtafika mbali. Nani kasema nitaka kufika mbali?
Mm.
Mimi labda Mwenyezi Mungu kanionyesha kifo changu ni hivi karibuni, nishajua, nishafanya mali zote, mbaki za ndoa tu. Wacha niolewe niende zangu peponi.
Mm.
Hutaki nitanishauri. Nishauri nini?
Mm.
Kwa hiyo hichi kelele au tuseme hii kuangalia angalia mambo ya watu, uwe makini sana unaposhauri watu. Kwa sababu mathalani mtu kama mimi, mtu kama Hatib tunasema hapa hawa hadharani. Yaani ukija kutushauri tunakucheki tu. Ndio maana unaona Hatib amecheka. Yaani tunakuangalia kwamba akili yako ni kubwa kiasi gani.
Mm.
Yaani how common is your common sense?
Mm.
Kwa sababu wajua yule rais wa Zimbabwe marhumu alisema, yani
Unamwongelea mzee Mugabe? Robert Gabriel Mugabe.
alisema yani unaweza ukajiona kwamba yaba huna maana, huna kazi yoyote unaofanya katika hii jamii, lakini umeshindwa kuelewa kitu kimoja. Yaani tunaweza tukakutumia kama mfano mbovu. Kwa hiyo hata kama unajiona huna maana, huna thamani, usiwe na wasiwasi, tunaweza kukutumia kama mfano mbovu.
Eh.
Yaani tukitaka kutoa mfano mbaya, mathalani fulani.
Kwa hiyo na yeye ana maana yani.
Yaani usije ukajiona kama huna. Kwa hiyo usije ukaja kwenye maisha ya watu wenyewe kwamba oh, nataka kutoa ushauri sana, nataka kuongea sana, unataka kuwa mtu sana.
Mm. Mm.
Yaani sisi tunaweza kuwa tumefanya makosa makusudi kali, tujue kwamba mzee ukija itakuwaje.
Mm.
Lakini kitu kingine ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wako social media, Mr.
Mm.
Hatib, ndakuambia hapa, sidhani kama watauona ufalme wa mbingu.
Ndio. Kwa nini?
Kwa sababu mtu ameposti kavaa nguo yake nzuri na kiatu chake kirefu sana, kile kiatu nadhani yani kirefu sana.
Mm. Mm.
Mimi sitamudu kuvaa kile kiatu, lakini huyo mtu aliyemudu nimempongeza katika nafsi yangu, nimesema mashallah.
Mm. Mm.
Lakini sasa pale kuna jamaa wakacomment wakasema hivi, kiatu kina nguvu kuliko huo mwili.
Mhm. Mm. Kiatu kimeelemewa.
Yaani hichi kiatu kina uvumilivu kuliko huo mwili. Yaani huo mwili hauna uvumilivu uliopo katika hichi kiatu.
Eh. Eh.
Sasa mimi nika kwenye moyo wangu tu nafsi yangu nikasema, sasa kwani hii comment mtu ungebaki nayo ungekufa? Yaani kwa hizi comment tu watu wanazotoa katika mitandao, sidhani kama kuna baadhi yao watauona ufalme wa mbingu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu mtu mwingine akasema, mtu yuko kwenye biashara yake anatangaza, anauza, anafanya nini, anafanya nini. Alafu sasa vile anavyoviuza, akishatangaza akimaliza anaweka kwenye dustbin ama yale makontena yale ya kufulia nguo.
Mm.
Yaani anatangaza alafu anakirusha, anatangaza ipo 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 sana, dustbin ni kubwa kuliko biashara.
Mm.
Kwani hii comment usingeiweka?
Eh.
Yaani usingeiweka hii comment, ungekufa.
Mm.
Yaani hii comment ungejizuia usiiandike, ungekufa.
Mm.
Kwa nini yani mnapenda kukomenti komenti mbaya kwenye posti za wenzenu?
Mm.
Wenzenu wamelipia data pale, amelipa mtu amchukue.
Mm.
Unaambia dustbin ni kubwa kuliko biashara.
Kuna mtu alikuwa anasema kwamba hii miaka kadiri inavyoingia kila mwaka unaambiwa ni mwaka wa kufosi, mwaka wa kufosi, mwaka wa kufosi. Sasa akasema 2026 si mwaka wa kufosi chochote, hata kama atagonga mlango mara moja nyumbani kwao, asipofunguliwa anaondoka zake, kwa sababu hataki kufanyaje, hataki kufosi.
Kwa nini?
Sasa watu kama hawa katika maisha ya kawaida, madam, tunatakiwa tuwe na subira ama tunatakiwa kwamba tuwe wenye kukata tamaa?
Jibu ni kwamba tunatakiwa tuwe na subra.
Mm.
Unajua kila kitu Mwenyezi Mungu amekifanya kwa subra ili kutufundisha sisi subra.
Mm. Mm.
Shida tulionayo sisi maskini, hatusomi vitabu vya dini.
Mm.
Sisi tunafanya dini kama tradition, kama tamaduni.
Utamaduni.
Ni swali swala tano, nimenuka, nimenyanyuka, sina ushuani wala nini, sijali kuhusu sala zangu, nimesali nikiwa vipi, nikiwa nafikiria gani.
Mm.
Mtu mradi kaswali swala tano, yeye anajiita yeye ni Muislamu na ataingia peponi. Hajui katika hizi swala tano na swali nikiwa vipi na swali mazingatio ni gani. Mwenyezi Mungu alimuumba Adam baada ya kuwaumba malaika. Lakini kabla ya kumuumba Adam, kwanza kabla ya hapo aliuliza malaika, nani anaweza kuwa msimamizi wa hii dunia? Nani apewe mamlaka hii dunia? Ikabidi ampe binadamu. Wajua kwa nini malaika hawakupewa mamlaka katika hii dunia? Malaika wameumbwa wao ni kutii. Sisi peke yetu ndo tuna akili ya kutii na kutokutii. Yaani katika majukumu, yani tuseme responsibility, sisi tuko nazo kubwa kuliko malaika. Na sisi tumepewa huu ni mtihani. Lakini sasa wengi wetu hatujui yani kama hii kwa hapa duniani yenyewe pia ni mtihani. Mathalan, malaika akaambiwa asali. Malaika anasali tena bila kuchoka. Kwa sababu yeye ameumbwa default, hawezi kusema hapana. Yeye amri kwake ni amri na anakwenda.
Hawezi kuhoji.
Lakini sisi hadi kitabu cha Mwenyezi Mungu tuwahoji, tulikuwa tukiwahoji mitume. Wewe unaongea na sisi wewe kama nani? Mwingine anauliza, Mola yupi huyo? Mola gani? Wewe naye una Mola? Kwa nini Nabii Yusuf baada ya kuokoka kisimani akaenda zake Misri, kwa nini hakurudi? Akalipiza kisasi kwa kaka zake, akarudi kujisafisha kwa babake. Kwa nini alitengeneza mazingira kwamba jamaa waje kutafuta chakula, jamaa wafanye nini? Alikuwa anataka yani wakija wamkute yuko. Ndo sisi unatakiwa uwe na subra mpaka unyanyuke hivi. Ukishanyooka kama rula sasa, wewe ukatafute jamaa sasa. Halo, vipi hali zenu jamani? Hamjambo jamani? Mimi siku hizi jamani niko hapa jamani. Ndio heshima inapokuja. So wewe umefika tu mjini. Bwana, mimi sasa hivi na mimi nipo Durban hapa. Najitafuta tafuta maisha kama vipi Watanzania wote tu tunakutana, si chai, si nini. Upo wapi jamani mwenzetu, unajishughulisha na nini? Je, upo? Ah, nipo tu hapa, nipo tu hapa. Wapi baba, tuambie ulipo.
Ni shida.
Karibuni jamani, karibuni, hapa ndio nyumbani kwangu. Mke wangu ndo huyu bwana, anaitwa Maridhia kama nini nini nini. Mke hujamnunulia dera jipya na miaka 3, dera limeingia ingia cheche za mkaa kwa kutoboka, limetoboka toboka dera. Sasa kulikuwa kuna haja gani kuletea watu nyumbani Salim waje kunisalimia kama mimi kama sina dera jipya? Mimi nitawapelekeaje chai namna hii Salim? Mbona hujizalilisha mbele mbele ya ndugu zako mimi? Ninunulie nguo kwanza ndo ndugu zako wakija wanikute mimi niko katika mazingira mazuri. Subra. Yaani unatakiwa uchukue subra ili utakapokukutana na watu ambao utakao kukutana nao waseme kweli jamaa umejifanyia kazi. Wewe hakuna kitu kizuri duniani kama kukutana na mtu ambaye amekukosea afu akakwambia ni uko vizuri. Baba uliponikosea ulijua nitarudi kijijini, niko vizuri na niko gado. Siwezi hata siku moja kurudi kijijini. Ndio maana ya subra.
Sasa madam, kwa nini binadamu tunatakiwa kuishi kwa wema katika maisha yetu haya?
Kwa sababu hakuna malipo ya wema isipokuwa wema. Aljaza al-insan ihsan. Hakuna malipo ya wema isipokuwa wema. Hakuna mtu aliyefanya wema akajilipa ubaya. Mimi nawaambieni, hata baada ya miaka 1000 Mwenyezi Mungu ata make sure unaona wema wako ulipopita, umepita vibaya, wamekufanyia vibaya, baada ya kuamini, mimi nitakuacha hai mpaka uone nitakavyowafanya. Mara maskini umma huu, hakuna yeyote katika umma huu atakayeenda kuona malipo yake ya hera. Ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu kwetu. Katika umma huu, malipo yako utaona hapa.
Malipo hapa hapa.
Kabla hujafa utayaona. Mtu alikuwa anakusumbua, mtu anakufanya nini. Mmoja alikuwa ananiambia mimi nilimpa mtu simu, mtu akakataa kunipa pesa ya kulipia ile simu. Lela ukaniambia ni swali raka 2 nimkabidhi Mwenyezi Mungu. Kaibiwa ile simu. Simu imeibiwa pamoja na mkoba una vitambulisho vyote, pasipoti zote za kusafiria, uko na karatasi sijui vyeti vyake vya skuli. Piga mahesabu ile simu pamoja na vyote vilivyopotea milioni 4.
Na simu mimi nilimpa kwa 350,000. Kutokana na 300,000 yangu na 50 kapoteza milioni. Kapata hasara ya 3,650,000. Kwa nini? Kwa sababu hakuna malipo ya wema isipokuwa
wema.
Na balaa ya karma haikulipi ukiwa kaburini. Yaani utaona, ili uweze kutukuza utukufu wa Mola wako, utaona. Mtu amekudhulumu, mtu amekulaghai, mtu amekutumia, mtu amekuchezea kisha akakuacha. Shauri yake na Mola wake. Mimi uliniaminisha, mimi nikakuamini. Mimi nilikuliamini kwamba wewe huwezi kuwa hawa, wewe ni wa tofauti. Lakini wewe umenionyesha kwamba wewe ni wa tofauti tena sana, sio tofauti kawaida. Wewe ni wa tofauti tena sana. Basi shauri yako na Mola wako. Utazunguka we, hutopata mtu kama mimi. Hutopata hisani kama yangu. Basi. Na mimi labda Mwenyezi Mungu atajalia nitapata mtu ambaye atanipa hisani bila mimi kumuomba, ama watoto wangu watapata mtu wale atakayewapa hisani bila kuomba, kama malipo yangu ya hisani yangu ulioichukua. Hakuna malipo isipokuwa hisani. Kwa fanya tu. Na mtu anasema mimi nimedhulumiwa sana na wanadamu, sitaki tena kuwa mwema, kuwa mwema tu. Kwa sababu kuna mshahara wa watu wema ambao ni wema na mshahara wa watu wabaya ambao ni adhabu. Na kutojua furaha. Mtu anaweza, mbona mimi sina furaha? Nafanya kila kitu nijipe furaha, lakini nikilala tu nikiamka narudi tena kwamba sina furaha. Umekosea watu gani? Uomba radhi. Je, una uhakika Mwenyezi Mungu hajagonga muhuri katika moyo wako? Sababu kuna watu mashallah macho na nyoyo zao zimefungwa. Hata angalia hivi ajua kabisa hii ni dhambi na hii sitakiwi kufanya, lakini afanye. Sasa ukiona watu wamefikia hapo, jua ya sasa tena ndo Mwenyezi Mungu kashakususa. Na kama umesuswa na Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu, nani atakayekupokea? Kisemo cha Waswahili, utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni usiokuwa na kwenu. Ndio hivyo.
Unatuachaje madam?
Mimi nawaomba tu watu wafanye mazingatio makubwa sana katika dini. Hususan kama utabahatika, utafaidika, upate tafsiri ya Qur'an. Kwa sababu Kiarabu si lugha yetu. Unaweza kuwa umeelewa pale katika ile shada ilikuwa inataka kufanya kitu fulani, lakini wewe hujui tena zile wanaita haraka. Unaweza kuwa hujui na kanuni ziko vipi, lakini tafsiri itakusaidia, utajua mambo mengi. Tafuta tafsiri yako ya Qur'an, kuwa mara kwa mara wasoma. Soma historia. Mashallah, historia ziko kibao YouTube. Waandika tu historia ya Isihaka, historia ya Yakubu, historia. Katika zile historia kuna mazingatio mengi sana kwa watu wenye imani. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema nyie mwadhani kwa sababu tumewaumba tukawachagua mwe Waislamu, Suratu Bakara. Mwadhani tutawaacha tu kwa sababu tumeamini Mola wa Muhammad ndo Mola wetu sisi. Tumeamini Mola wa Isihaka na Yakub. Wajua ndo tutawaacha tu kwa sababu mmeamini. Tutawapelekeni kama ambavyo chuma chapelekwa kwenye moto kagongwa gongwa, ikatiwa kwenye maji kagongwa gongwa, ndo nyinyi pia tutapeleka hivyo hivyo. Kama tulivyowapeleka waliokopo kabla yenu na watakaokuwa baada yenu. Kwa hiyo ni kusoma. Katika yale masomo upate mazingatio. Na ukishapata mazingatio utapunguza lawama na kusikitika, kuhangaika. Wajua ushafika sehemu unahangaika na maisha mpaka unasema bwana Mola wangu yupo bwana, mimi sihangaiki tena basi. Kama nakosa basi, kama napata. Na siku ambayo utafika sasa usarenda, uweke mikono juu, ndo Mola sasa atakapochukua naye asema okay, ushachoka Ushajua mimi ndo Mola wako. Haya basi karibu keti.
Nikushukuru sana madam.
Asante.
Shukrani sana kwa Madam Leila Abubakar, lakini shukrani kwa Saidi Abdallah mwana wa Chembea. Mimi ni Khatib Salim Omar, nikutakie usikivu mwema vipindi vinavyoendelea hapa 94.5.